Baada ya mambo yote haya, lakini bado na wewe ukaamua umchimbie dadako shimo kwa mikono yako miwili. Kwa kutegemea nini? Au ndio mmeshazoea kuona maturubai kila siku nyumbani kwetu?
Unamaanisha nini?
Kaa tayari kwa ajili ya kafara.
Sawa, lakini heri maji yanayotiririka kuliko maji yaliyoganda.
Kwa kweli shoga yangu.
Yaani shoga yangu, hapa mtaani siku hizi kuna mambo ya ajabu yanatokea. Hayo mambo mazito. Yaani mpaka anatishia amani. Halafu cha ajabu ni wanawake tu ndio wanaokufa.
Shoga yangu, na sio wanawake tu, tena wanawake waliokuwa ndani ya ndoa.
Sijui ni nini hiyo. Au ni ushirikina?
Thank you God, I got a girl I want.
Vanessa, unajua wewe ni mrembo sana katika huu mtaa. Sijui kama unalijua hilo. Na kinachonifanya nikae hapa kwa sababu kila siku inapofika mida kama hii huwa unatoka kwa marafiki zako na kurudi nyumbani kwenu.
I don't need nobody, somebody my baby.
Sasa basi, naomba nisikilize kitu kimoja. Nisikucheleweshe sana.
Nakupenda mfano hakuna.
Kiukweli nakupenda sana.
Au ni uswahili mwingi? Maana siku hizi imekuwa ili jambo linatishia amani.
Na sio hujui, tena huu ni ushirikina uliokithiri. Lisemwalo lipo shogangu, kama halipo linakuja nyumbani kwako.
Laja nyumbani kwangu? Unamaanisha nini? Alafu mbona kama kuna kitu unajua afu unanificha? Hebu niambie. Si unajua tena, mimi nikishasikiaga hapa huwa nafumba mdomo wangu. Sitaki kelele la mtu yoyote. Wewe niambie tu, kuna nini?
Shogangu, achana na hayo. Kwanza nywele zako zimefumuka hatari. Hebu usuke kwanza.
Hayo yote nilikuwa nazunguka tu, nilichojia hapa hichi kitu.
Hivi wewe ni nani asiyekujua katika huu mtaa? Kila mwanamke utakayemuoa wewe ni lazima afe. Kwa hiyo na mimi nataka kuniingiza kwenye mtungi wako wa vibwengo.
Acha kusikiza maneno ya kuambiwa. Na mpaka leo hii hakuna mtu yoyote mwenye ushahidi na hilo neno unalozungumza wewe. Nisikilize. Moyo wangu ndio unaosema ukweli kwako. Nakupenda. Vanessa. Kuku wangu. Manati ya nini? Subiri muda ukifika. Wewe mwenyewe utaingia bandani.
Thank you God, I got a girl I wanted. You hear my cry.
Dada huyo.
Kaka, karibu.
Asante. Vipi sister?
Safi tu kakaangu. Vipi huko tokako?
Salama, habari zako?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Huyu jamaa yupo?
Thank you God, I got a girl I wanted. You hear my crying for me. No matter what, I don't care. People say you give me my lady, special for me. My baby sweet, my baby big, is my one you.
My love not funny in thee. My baby sweet, my baby be is my one you. My love not funny in thee. Oh yeah, kiss my one you, my baby, my one you, my baby. Oh kiss my one you, I go die for you. Kiss my one you, my baby, my one you, my baby. Oh kiss my one you, I go die for you.
Huyo bwana katoka, kaenda kwenye mihangaiko yake.
No, basi poa, maana mimi nilikuwa napita tu sister yangu.
Kaka, hata maji.
Hamna, nitakuja siku nyingine. Nitakaa sana tu. Usijali kuhusu hilo.
Haya, msalimie wifi.
Ah, wifi yako atoke wapi bwana?
Kaka. Haya bana.
I don't need nobody, somebody my baby. Si unajua navyokupenda, mfano hakuna. In my life I want you, all my one you. Even my life baby, depending on you. Ah ah, eh, my baby sweet, my baby be is my one.
Afadhali hata nimekuona. Na imani leo nitatua mzigo wangu niliobeba moyoni kwa muda mrefu sana. Na nataraji kupata majibu ya maswali ambayo najiuliza kila muda. Hivi wewe kabla kumwozesha dadako kwa kakaangu, mlimchunguza kweli au ndo mwamba ngoma uvutia kwake? Na hapo hapo hamjui kwamba mchimba kisima huingia mwenyewe?
Shemeji, una maana gani? Mbona sikuelewi, unaniacha njia panda. Funguka.
Shemeji, kweli Mungu fundi, ameweza kuonyesha miujiza yake. Kama mnadani, basi wewe ni ng'ombe wa thamani sana.
Shem, hujachaga tu utani wako.
Nisikilize, siku zote ng'ombe wa kafara haijui kafara yake.
Sio kama unielewe shemeji, unanielewa vizuri tu na ndio unathibitisha ule msemo unaosema fumbo mfumbue mjinga, mwelevu uling'amua. Hivi baada ya mambo yote haya, lakini bado na wewe ukaamua umchimbie dadako shimo kwa mikono yako miwili, kwa kutegemea nini? Au ndio mmeshazoea kuona maturubai kila siku nyumbani kwetu?
Unamaanisha nini?
Kaa tayari kwa ajili ya kafara.
Kafara? Anamaanisha nini?
Shemeji, ndoa ni makubaliano ya mke na mume. Wao wamekubaliana, wameleta kwa wazazi. Mimi nilikuwa ni wajibu wangu tu kutekeleza. Kwa hayo mengine mimi hayanihusu.
Ila kumbuka hivi shemeji, wakishakubaliana wao huwa analeta kwa wazazi na uwito wa kaka ufungisha hiyo ndoa. Sikiliza nikwambie, nisije nikaonekana mimi mbea kwa kusambaza taarifa ambazo majibu yake ije uonekane hivi karibuni. Kwa heri.